Naitwa Chacha kutoka Switch TV, na swali langu ni kwa Mkenya kawaida ambaye katika uongozi ambao umekuwa ukihudumu, swala la deni limekuwa tatizo ama changamoto. Je, bottom up approach itasuluhisha vipi swala la deni humu nchini?
Good question. You had a chance. Sorry, thank you very much. Swala hilo la deni tumelizungumzia kwa kirefu kwamba njia ya kutatua tatizo kubwa la madeni katika taifa letu la Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunapanua na kuwawezesha wananchi wengi, hasa wale hawana kazi, wale biashara yao ni ndogo, na wale hawazalishi kilimo ya kutosha. Tukiwawezesha wale hawana kazi wapate kazi, wataanza kulipa ushuru wakipata kazi. Tukiwasaidia wale wa kufanya biashara kuwapa mikopo yenye riba ya chini, biashara zao zitapanuka na zitainuka, wataanza kulipa ushuru. Wakulima pia watazalisha chakula ya kutosha, wapate ile wanaitwa surplus, waweze kuuza, ndio tuweze kupata ushuru. Hawa Wakenya wote karibu milioni 5 tukiwawezesha kujumuika na wengine katika uchumi wa Kenya, pia tutakuwa tumewaongeza walipa ushuru karibu milioni 15, kuongezea wale walipa ushuru walioko sasa, kumaanisha tutapata ushuru zaidi, na tukipata ushuru zaidi ama kodi zaidi, tutakuwa na uwezo wa kusimamia mambo yetu ya maendeleo na vile vile kugharamia kulipa madeni yetu, na vile vile tutaanza kupunguza na kuondoa baadaye completely kukopa madeni, kwa sababu tutakuwa na pesa ambayo sisi wenyewe kwa kuzalisha uchumi wetu kupitia hii bottom up model ambayo itawawezesha wale ambao hawana kazi wapate kazi, wale hawana biashara wafanye biashara, na wakulima wazalishe zaidi. Hiyo growth ya economy ndio itatusaidia kuwa na resources ya taxes nyingi na itatuwezesha kuendesha serikali yetu bila ya kwenda kutafuta mikopo kutoka China na sehemu zingine. So bottom up holds the key to not only us creating jobs, creating enterprise and enabling our farmers, it also provides the key to us sorting out the big crisis of debt by making sure we have more Kenyans brought into the tax paying bracket because we have enabled either them to get jobs or their enterprises to grow or their productivity to improve. Mi naona hata wewe umekubali.
Good afternoon.